Naam, huku nasikiza Baraka1 TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Ndugu zangu, ilikuwa kwanza kupata hizi habari za moto, tafadhali like, pia subscribe. Tuko pia Facebook na TikTok, like na follow, na hivyo utakuwa kwanza kunapata habari zetu za moto kila wakati. Sasa kupitia Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Kama bado hujaungana na sisi, tafadhali namba zetu hizo hapo, ili tuweze kuungana wote kwa pamoja kwa lengo la kuwasaidia wazalendo ambao wapo kwenye uwanja wa mapigano, na tayari tuko tushaanza operation, tuko tunazunguka sehemu mbalimbali na hivi tuko tarafani Fizi. Baadaye tutarudi tena huko maeneo ya front ya plane ya Ruzizi. So tuungane wote kwa pamoja. Pia tembelea Baraka1 TV Channel 2 ili uweze kupata matukio mbalimbali ya yote ambayo yako inazidi kurindima nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nafikiri hilo ni jambo la maana sana. Pia usikose kushare na kusubscribe Baraka1 TV Channel 2. Fanya hivyo ili uwe pamoja na sisi. Twende tusikize mitazamo ya watu wanasemaje.
Tunashukuru Papa Rajabu kwa info za asubuhi, kwa kutupasha habari za Walikale, habari za Minembwe. Asante sana, asante ndugu yangu, asante rafiki yangu. Nilipenda tu kusema ya kwamba kwa kweli Mungu atusaidie na atie wazalendo nguvu, wakombole Bukavu. Wandugu zetu wanateseka sana, na sio Bukavu tu, wagomboe na materitware zote ambazo zimeshikuliwa na M23. Nilipata habari M23 walipofika Ijwi, wakati wamefika pale wakaenda kwa mwami, wakahamasisha mwami ya kwamba sisi tunakuya hapa kukamata basoda benye bataenda kutusaidia kupigana vita. Kama mtakatala, kama mtaitika, mukubali, msipokubali, tutakamata basoda benye bataenda kutusaidia kuvita. Ndio benye tunafuata hapa. Hatukuya hapa kubachunga, hatukuya hapa kufuata vitu vingine, ila tulikuya ukamata basoda. Jinsi tuko tunakamata Bukavu, tunakamata na Goma, na njo vile tutakamata na basoda hapa. Na bagashikashika babiana ba mingi ba mingi ba mingi, kubakamata kamata benye balikimbia, benye baliweza kukimbia balikimbia, na benye habakuweza balikamatwa na bakashikwa na bakapakizwa na kubabeba. Njo kusema kwamba M23 haikukuja juu ya wazehe, bali ilikuja juu ya kumaliza babiana yote ya Kongo kusudi babaangamize. Na zaidi mie nilisema ya kwamba hakuna mkongomani mwenye alipigia M23 mikono kwa sababu anapenda M23. Hakuna mwenye alishangilia M23 kwa sababu alifurahia M23 aseme wamefika kutugombola. Walipiga mikono na wakashangilia kwa sababu ya kuogopa kwamba tusipopiga mikono tutakufa. Ile tu ndio ilituma wanapiga mikono. Tusipopiga mikono tutamaliziwa, tutaisha, ijapokuwa na wako wanaisha tu. Sasa kinachohitajika ndugu yangu ni kusaidiana, ni kusaidia, sio kuvunjana moyo, sio kusema huyu alipiga mikono maana yake ndio Mnyarwanda. Hapana. Tukiingia mwa ile madeba za kuanza kusalire kusemezana mabaya, antuka tutaonekana batu bure, tutaonekana batu benye habana mapendo. Ila tunachoweza kusema ni kwamba ni kuhamasisha watu waendelee kuwa na moyo ya kujua ya kwamba tumeingiliwa na adui na tuungane mkono kwa kumtosha adui. Mambo mengine ya kusema, watu wa Bukavu walipiga mikono, watu wa Goma walipiga mikono, Watu wa Ijwi walipiga mikono. E bwana, tuachane na ile maneno ndugu yangu. Ijwi haiko Kongo na Rwanda. Kuna kisanga chetu kenyi baliuzi Mobutu alipanaka bure Rwanda, kile kisanga ya Wawi kinakuwaka kisanga ya Kongo. Baba yetu balikuwa banatuambia kama mwami alikipanaka bakamupatia sake ya chumvi na bakamupatia mwanamke wa mzungu, na ule mwanamke hakumufikishaka mubunyumba. Ile historia tunaijuaka sababu kabila nani mubahavu muko matribi, kuko tribi ya Banangola njo banaitwa ba premiers habitants d'Ijwi Binyalenge, na mule mule njo mie minazaliwa. Tunajua historia ya Ijwi, benyi baanzilishi ya ile kisanga ya Ijwi haiko Banyarwanda, ni Bakongomani benyi banaitwa Binyalenge Balega, benyi balitokeaka Macha, sababu balikuwa banapenda kuloba, banaenda mtambazo ya bahari Minova, Minova Kale Kale, bakaikala Kime Kime, bakavuka Nyakibingu Nyakibingu, bakaingia Ijwi. Njo benyi balikuwa banatengeneza mitumbo ya budongo, njo balianzaka Ijwi. Njo maana wakati watu banapanaka historia, baba yangu alikuwa na kitabu kenye kinaeleza Ijwi yote gisi lianzaka. Hatukusikia, haiandikiwemo Banyarwanda hata Munyarwanda moya. Bale bamwami benyi banakuwaka Ijwi ni batu benyi balitokeaka Rwanda bakavamia junjo benyi balikuwa na akili bakavamia benyi balikuwa Ijwi. Bale bamwami habakuwake aseme njo banatife d'Ijwi, hapana. Njo kusema kama mutagombania inchi mutoshe habari ya kusema kama Bahavu ni Banyarwanda. Habako Banyarwanda ndugu yangu. Muhavu na Mushi ni mkubwa na mdogo, eh? Na banasema lugha moja. Batoshe ile habari ya matribalisme. Kama batagombania nchi, bagombanie budongo yetu irudie kumikono ya Bakongomani, batoke mu mikono ya Banyarwanda. Muhavu asemake Kinyarwanda, Muhavu anasema Kihavu, na Mushi asemake Kinyarwanda, Mushi anasema Kishi. Ijapokuwa balibavamia pale, hakuna vya buyomba pale, hakuna muyomba weye kama vile Papa Rajabu gisi unajua muyomba yako anaweza kugugusa kumwange damu. Muyomba sie tunajua asili yetu ya Bahavu. Muyomba kiingia mulupango akiikala pembeni ya mbuzi, maana yake ile mbuzi iko na probleme itabebewa, sababu ule mtoto wa muyomba akikamata ile mbuzi akiibeba, hakuna mwenye anaweza mnyang'anya hayo. Muyomba ni mtu mwenye anaheshimiwa. Sasa uendo uwe muyomba yako aseme ni uko muyomba, muyomba gani wa kumwanga damu za watu? Ile mkuwe mnahamasisha watu watoke mwa ile hali ya kubaguana ya kusema semana, njo ile. Na kitu kingine mujue ya kwamba ule Moise Nyarugabo mwenye muko mnasema anasemea baredio Tabara, anasemea Banyamulenge, ule ni muharibifu wa kuenea depuis M23 alikuwa Bizima Karaha, alikuwa Azarias, alikuwa bale batu njo banaharibifu benye banaharibu Kongo, banajificha Kinshasa, lakini ni njo fondation yenye Kagame alitiaka Mkongo ya kusema bale njo batakuwa banaua bakongomani kupitia M23. Bafondateur ya M23 njo bale bale benye banaishi mu Kinshasa na njo benye banatumikishaka bakinua juu M23 benye balikuwa benye baliletaka kutosha Kinshasa ba akili ndogo njo benye balianzaka M23. Bakina Artile Zaidi Ngoma, bakina Wamba die Wamba, bakina Bakina Jean Pierre Ondekane, bakina Sylvain Mbuki balitokea Kinshasa, Bakongomani balikuwa 56 bale babwana bakajificha, habakujionyeshaka, balikuwa karibu kama balikuwa bamingi, habakutambuka si persone, balikuwa trois njo benye balikuwa banaonekana. Bale ni baharibifu kabla habayatoka mu Kinshasa, tungali na problem na kubakia yabo mu Kinshasa ni kusudi bauwake president. Bale njo benye balikuwa banatumika na Joseph Kabila, ba njo benye balisukumaka Joseph Kabila ku niveau ya Kinshasa aenda kuwe rais. Bale batu ni batu babaya, ni batu benye banatuharibia maisha, lakini nabo mwisho yabo iko tu, batakufaka. Ni banadamu benye banavala mwili nabo, gisi damu za bakongomani zinamwangika nazo gisi nabo batakufaka, habatakaukiaka kudunia. Matendo yenye banatendea bakongomani njo vile. Tunashukuru ndugu yangu, wakati uko natutumia mahabari tuko tunazipokea, tunasikia zinatusafisha moyo, zinatuonyesha kabisa Kongo mwisho na mwisho tutashinda wale baharibifu. Hata bajipambe moto namna gani, batashindwa tu, bataisha tu. Tunaamini hivyo, sababu Mungu tunayemuomba ni Mungu wa kweli. Mungu atatupa ushindi, nchi yetu itakuwa nchi moja tu, na Goma itakombolewa, Bukavu itagombolewa. Tunapongeza wazalendo kwa kazi yenye bako banafanya na baendelee kuyafanya, tuko nyuma yao. Tutaomba Mungu kweli kweli mpaka Mungu ahakikishe aonyeshe hao watu kama ni waharibifu. Mungu akubariki ndugu yangu, na Mungu akutie nguvu. Asante.
Jambo jambo, mkurugenzi wa Baraka1 TV, habari za mchana, mnashindaje? Mko sawa? Sisi tunashukuru Mungu kwa kuona tumepata mchana wa leo, jua na waka katika mjini wetu wa Goma. Baba, tunashangaa na huu baba vitu vyenye anaongea. Huyu baba hajui gisi vita ni strategy ingine, ni strategy ingine vita. Vita sio kitu uingie muwese utoke muwese, hapana. Yeye hajaona muji wa Bukavu, muji wa Bukavu wenzao washajipanga. Sasa na wazalendo nao wakuye wafike wanaingia hivi hivi, sinao mpaka wajipange. Vrema mkurugenzi, mkuwe najikaza, mwangalie audio ze mnaweza pandisha na zenye hamwezi pandisha. Ile audio haiko audio yenyewe ungeliweza kupandisha, hiyo sio audio yenyewe ungelipandisha. Huyu baba ni mjinga sana. Yeye anafikiria huyu mwenzake mwenye yeye au wazalendo wanakuwa kule, sina wako najipanga, wanapanana mipango, wanaamua washuke hivi, wamoja washuke hivi, wamoja wapande hivi, wamoja wapande hivi. Njoo kisi watu wanapaswa jipanga. Vita sio kitu aso uende fungule weso ingie muwese utoke. Na hata mugeni mumwako naingiaka mugeni mumwako ni nyumba yako binafsi ulijenga. Unakutaka mgeni iko ndani, unamkaribisha mgeni mwiko mumwako, unajua kagisi ya kuingia mbele za mgeni wako. Kifula sasa vita, vita, vita. Yeye iko na wazo hiyo vita tuko ndani ni vita mchezo. Huyo sio mzalendo. Huyo sio mzalendo. Kwanza huyo naye ni M23. Naye tutamuita ni M23. Jua hakuna Kenya anaongea pale. Hakuna Kenya anaongea pale, anaongea matope, ni matope ile yenye anaongea sana. Ni matope. Yeye kama anasirika, sinaye asimame naye aingie. Afuate wazalendo Bukavu. Mzee, tunawashukuru mko na jikaza, muangalie video zenye pandisha na zenye hamwezi pandisha. Huyo baba hayaongea kitu kabisa, hajaongea kitu. Sisi kama wasikilizaji wa Baraka1 TV, huyo baba hakuongea kitu cha maana, na vraiment mjikaze, mumsamee sana, hajue kitu kenyeko ndani. Sawa, merci.
Wandugu zangu wa Kongomani popote mulipo, pembe ine za dunia zote za Kongo na wenye wako Ulaya, Afrika, huko Asia, tunashukuru Mungu sana Kwa kutupatia neema tena na nguvu ya kupiganisha adui alikuja kuvamia nchi yetu. Hii message ndaweza kupenda imufikie ndugu yetu Bitakwira juu yenjo anaongea Kiswahili. Nafikiri anaona gisi situation iko inaendeka Mkongo, FARDC ishakuwa corrompu, ishakuwa corrompu ku niveau ya juu sana. Sasa kitu kemejeza nikasema, najua ye kwa kumufikia rais haiko vigumu sana, ama kumufikishia message Rais Tshisekedi. Sijui kama na ye rais kama ana moyo wa kuona kama anataka aokoe nchi ya Kongo. Juu Rais Tshisekedi angekuwa iko na moyo wa kusema Kongo iokolewe, na ameshaona kwenye pako nguvu ya watu wataweza kuokoa Kongo, wamejitolea, wameacha bibi zao na watoto, mafamilia, wajene wanaitika kuacha masomo wapiganie nchi. Hapo hakuna siri tena, juu yeye ameshawatoa mupori. Wakati walikuwa mupori, walikuwa wanajipigania yeye peke na adui, banaenda na banampiga. Sasa kwa nini Rais Tshisekedi anawatoa watu mupori, anawaleta mjini, alafu awapatii mabunduki ya nguvu? Kwa nini arenforce bazalendo na bamaimai banalia abana bifao, alafu ye rais amebatoa mupori bila bifao byabo balikuwa wanapiganisha mbele na balikuwa banamupiga adui. Sasa ye anabaleta mjini na ye angalia kisi batu wako wanakufa. Ndugu yangu Bitakwira, kama uko na ndugu iko Bukavu, muulize, batu banachinjwa kila siku na pako preuve kule kukansa yo kule njo palisha nuka mashimo zisha yala, batu banachinjwa kama nyama, hata kuku ina samani ya mwanadamu. Sasa unataka kuniambia hivi vyote vyote rais ajui kisi batu wako banachinjwa? Ba politicien mwe mnakuwa mnashika vitu vyote kama vile mchezo juu we familia yako iko protégée fasi moya, banakula bien, banafanya kila kitu, njo maana ujali. Hii message imufikie rais, mupelekee hii sauti kama tasikia, akamate bifao apatie bazalendo bapigane bamalize hii vita. Na président kama iko na akili, kile kisoda chote cha Kongo avunje chote, ba général bote buchafu tupa, kamata bazalendo na bale batoto benye niliona Mheshimiwa Jean Pierre Bemba alibabeba kule kuma formation kama wapi, bale njo basoda bazalendo bene batachunga Kongo, hapana bo basoda bako ba FARDC ba mwizi. Soda iko anajipagana produit, soda anavala masheneti, soda iko na maparfum. Huyo soda ataenda kupigana huyo? Soda iko na mabuilding ishaka jenga juu ya franga ya bwizi ba général. Huyo ataenda kupigana huyo? Acha bazalendo wapatie mabunduki, hii vita kama ishaisha. Mimi niko nashangaa, unasikia ba M23 balisogea mbele, bana shindwa kubazibia ba M23. Jua ni ba M23 bako na mabunduki za nguvu sana mwa kubashindia. Hapa hakuna tena siri. Président de la République, weye kamata hélicoptère kama ni avion, teremusha dunia mzima ione kama unapatia bazalendo bako, basoda bako bapili wenye unatumainia muichi, bape mabunduki. Kagame siko anasaidia ba M23 anakatala, lakini dunia mzima inajua. Sasa we sasa uko président de la République, unapatia batu wako badéfendre nchi yabo, kwa nini hawapatii watu mabunduki? Na président na wewe tutaanza kukuona suspect sasa, kama wewe unajua hii game kisi inaendelea, tutaanza kukuona suspect. Politiki yako uko nafanya, tunafurahi, tuko nyuma yako, hatujali kama kisi watu wako banataka kudanganya, sema oh, Baswahili bazaboye bazaboye Baswahili, sie tuko nyuma yako juu uko mzalendo. Kwa hiyo sasa hatutaki utudisappoint président, patia bamaimai, patia bazalendo mabunduki kwanza, abo ba FARDC abo bote batowe ku front, batowe bote, tia mu makan, Kamata bazalendo bapatie so bunduki ba abo bashenzi bako nazo, abo ba FARDC benya bapigani, abo bapumbafu pamesha pewa pesa na kisoda akikwage seme cha kabila yenyoko unapiganisha tena njo unatia kwe general. Ushaona mtu anaua ndugu yake? Mutusi ni mutusi, hata banajifanya seme ni bakongomani. Ushaona mtu unamuita seme uko Munyarwanda anasirika na yeye ni Munyarwanda. Si majabu hii. Wako Munyarwanda na kuita oza Rwande, angana za Rwande tena za Kongole, lakini original yako siko Munyarwanda. Njo hivyo hii voice kama itazamfikia mkubwa wa Bitakwira, mheshimiwa amufikishie rais, akuwa nasikia malalamiko ya wananchi. Hapo ba FARDC hizo mabunduki za nguvu kuna wapatia basha kwa korom, banarudia banabiacha pale, ba M23 banabikamata. Lakini mzalendo hawezi kuacha hata bastola, hawezi akaacha. Patia bazalendo mabunduki za nguvu kama ile Bukavu bashakamata, kama hiyo Magoma yote bashakamata. Ba M23 bana nguvu. Ba M23 abayakamata hata province hata moya. Goma baliachiwa. Kule Maruchuro kote mawapi kote kule kote bako banaachiwa abapigani. Kama ni banaume kwa nini banashindwa kuvuka Plaine de Rusizi baende Uvira? Si ndio hapo president ufika unaona kabisa hichi ndio kijeshi. Kwanza hata presidence yako tia bazalendo, achana nabo bakinwa abo bachaji pagana pagana ma produit musura bako na masheneti kumabifua seni basoda. Abo sio basoda. Baende kupiga miziki hapo.
Ndugu mtangazaji Rajabu na TV yetu ambayo inaitwa Baraka1 TV. Siku hizi naendelea kweli kusikia mambo ambayo rais jirani wetu wa pembeni anasemea siku hizi, na nilitaka kufanya kama vile analyse, na njo mambo ambayo yako yanafika yatafika hapa kesho. Ninataka kuwahimiza na kuwaambia ndugu zangu wenye wako katika mikono ya warebele ama ya waasi. Kuna mitingi ambayo rais jirani yetu pale pembeni ametoa jana ama majana majuzi. Anasema sasa kwa hivi wamewakatia kila ambacho inakuwa matumizi nje ama msaada wote ambao unatoka nje, kwa kutoka wapi? Kutoka mainchi mbalimbali. Na anasema kama ndiyo, lakini anasema kwa lugha yao, mimi nageuza tu. Anasema kama ndiyo, na inaonekana kama wanafanya nini, wanawaapiza kweli, lakini anasema hivi, itawezekanaje kama vile Muafrika ama kama vile Mnyarwanda, itawezekanaje akufe sasa na njaa? Yaani inaomba sasa kwa hivi, kwa wale ambao hawasikii ama hawamusikii anachosema, wataenda tu wakae fasi moja, alafu wachunge pale njaa wakamate mpaka wakufe waishe. Lakini kwa gisi anajua wa ndugu zake Wanyarwanda, anasema hivi sasa, mi naambia sasa bale benye kuwa ngambo fulani, yaani kama walikuwa wakitumika kwa hatua ya kutembea polepole, njo anatumia wakina yani mbwa zake wananga na wale ambao wananga kwanza labda ni mashenzi moya hivi, azijue tu ziko zinaendaenda bure tu hivi. Alafu anatumia wale ambao wana control wakina nanga kuambia sasa hapa inafaa kuongeza sasa hatua, yani inafaa kwenda nguvu. Ni kusema kwa siku ambazo zinakuja Wakongomani wanapashwa kukulisha, kupenda wala kutokupenda, wakulishe Rwanda, yani finance ama franga ianze kutoka kwa nani wa Kongo, yani wa population wa Kongo pale kwenye kuna kamatika.
Njo utaona kama mataxe itaanza kwenda yote Rwanda, wataanza kufanya mataxe ambazo hazina kichwa na migulu, yani watu watateswa kweli. Sasa hiyo yote ni kweli, kama Kongo ingikuwa na jeshi hakuna kitu ingine ingimaliza hiyo, ni jeshi tu. Lakini sasa waneshaona kama jeshi ya Kongo pia haina, yani haina esprit ya jeshi. Ni jeshi ndiyo, lakini haina esprit ya jeshi. Mi najiuliza hivi, kuacha kwanza wale ambao walikuwa waongozi wa viongozi vya jeshi ya Kongo, saizi kweli wanajeshi wa Kongo mahali pote wanaikala, hakuna kitu kinatembea katika kichwa chao kweli, kuona kama nchi wakiipana ikishakamatika hata nchi yote, wao watakuwa wapi? Kama watoto, kama watu kidogo wako wanawasumbua vile, wao wako wengi, ni juu hawana hiyo mpango ya kijeshi. Sasa wao ni majeshi ya namna gani? Bo, mi siseme hivyo, najiuliza kama sasa hawajajiwaza kama wanafaa wafanye kazi yao ambayo walifanya nini, walihakikisha na kukubalia kufanya kweli ajili ya nchi. Bo, siseme kama nasema kwa huzuni, lakini katika mambo haya mtu anaweza akachukua strategy ama anaweza akachukua mpango ingine ya kufanya sababu hakuna ingine kitu itamaliza vita hii, ni mkongomani yeye mwenyewe. Yaani inafaa sasa wale wa baba wale wa mama, pari ya kuendelea kumpatia Kagame mataksi, tuikubali kurudi. Mimi tuko hapa hivi, niliwaambia kama tuko hapa juu hapa tuko nilisema tena majuzi hapa, tuko hapa Chimpe, tuko hapa Chimpe. Ninawambia nyi mutoke tu huku, mukuye huku, tuikale huku. Ile mataksi habatailomba na bakiilomba habatailomba. Najua kama muna huko munasikia yani muna katika nguvu, sababu tumekuja tukafika mpaka Nyantende, tukaacha Nyantende, hatukuacha, tunaenda sasa kukamata, sababu yani ilifaa tujitayarishe vizuri, na ile njo maana tuko tunasema juu ya wa majeshi wa nani wa gouvernement. Sisi hatutaki tena kama itafanyika kama vile Goma. Goma tulienda tunakamata fasi fulani, tunarudi tunakamata fasi fulani, tunaachia tena majeshi ya Kongo tena inarudi na ipana ya sasa. Njo hiyo mambo tuko tunataka tupiganishe. Inafaa population yenyewe sasa iangalie, seme no, kwa hivi jeshi yetu inafaa kuisaidia. Sasa nyie bote ni kupata ideologie mupande huko Chimpe, kusudi mupate ideologie ya kujua kama kesho inafaa sie njo tujichungie nchi si peke mungini, hata kama kunaweza kuwa wale majeshi wa Kongo wenye kuwa ndani inafaa tujichungie sisi wenyewe mungini. Nawaalika, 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 mwache kufanya ile mamambo ya kutia mataxe zenye munatafuta kulipa pale za kwenda kusaidia Rwanda. Mataxe yote mutalipa ni za kusaidia Rwanda, paske rais wa wajirani aneshaona kama hakuna nafasi ingine atatosha pesa, ni kule kule kwetu. Tuko tunasema kila siku tunalalamika ajili ya Uganda, tunalalamika ajili ya Uganda sababu mali yote yenye biko banakamata pale Kongo leo bangipashwa kufungia pia Uganda kuuza kama kuuzisha mudunia madini, sababu Uganda nayo iko inatosha madini yenye Rwanda naiba inapeleka vyote vinapita Uganda, hata na Kenya banapase Kenya ya makusudi wao njo wawachuruzie, alafu wanafanya nini wao njo wanasikilizana kwa mapercent. Hiyo mambo tuisha kuichunguza na tunaisikia na tunaijua. Najua kama itakuwa mambo magumu kwa kufuatilia tena, sababu mzee wa Kongo anakuwa na mambo mengi sana ya kufuatilia tena magumu.
Lakini naomba watu gani? Naomba wajeshi wa Kongo, hakuna mtu atamaliza tena hii vita, hakuna hii vita kuisha tena isipokuwa nyinyi muko wengi na muna hiyo nguvu ya kufanya pamoja na wengine. Lakini sasa sijue namna gani nyinyi mnashindwa hata kuchunga tu nafasi ambayo mlichukua ama nafasi wanawakamatia. Sijue muko watu gani kweli. Inafaa kujua nini ulifata na nini inafaa kufanya. Hiyo mamambo ya makomandema, ndio jeshi ni komandema, lakini wale wakomanda wenu muangalie vizuri. Akifanya makosa piga yeye masasi, sababu nchi ni kubwa na ni nzuri na iko na maana kuzidi yeye. Kuzidi yeye. Kama anafanya makosa pika yeye masasi mkichwa. Hiyo njo inatafuta ifanyike hiyo kusudi kesho tukuwe na Kongo nzuri ya watu wenye kuwa na akili na wenye maana. Lakini kama saizi mtoto wako kwa anakuuliza papa, uko nakimbia vita, uko soda hauko soda? Unataka pia yeye aende mkisoda au utamwambia usiende mkisoda cha Kongo sababu kisoda cha Kongo tunakimbiaka. We soda mzima msenzi yako eh? Kama mtu anaweza kusema hivyo, lakini hii ifemu unakuwa wafenea mpaka hapo. Watu watawahimiza mpaka lini? Basi bwana mtangazaji Rajabu, njo mambo nilikuwa nayo tena saizi, ingalao mambo yote haiwezi kukufikia, lakini ni mengi ambayo tunakuwa nayo kwa kuwahimiza ndugu zetu. Asanti sana. Hiyo ni habari ambayo tulipata na iko kabisa na yani na bayana na itafanyika kwa siku kidogo pale Bukavu na Goma. Yaani mataksi itakuwa mingi mingi, na hiyo pesa yote haitafanya kitu, haitaendelesha kujenga ama kufanya nini. Watu watakuwa wanaamka tu hiyo siku ya sita, wanaingia wanafanya salongo, kafasi inaonekana tu kama panapanguziwa, hawatajenga barabara, hawatafanya nini, hakuna kitu watafanya. Hiyo pesa yote wanabeba kwa mkubwa wao Rwanda, kusudi Wanyarwanda wafanye nini? Waone kula. Sasa hiyo mambo ni mambo ambayo tunapaswa kupiganisha kweli, tunapashwa kupiganisha kweli. Asante.
Naam, asante sana ndugu mtazamaji kokote ambako uko pamoja na sisi. Nafikiri hapo ndipo tunakwenda kumaliza. Tukutane majira ya saa 12 asubuhi kwa ajili ya habari zingine za moto kutoka Baraka1 TV. Chao chao.